Viongozi, kuna vikao, kocha.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi hapa mimi najienjoy, nikienda huko nasikiza kikao hichi natoka, nikienda huko kikao hichi natoka. Yaani najienjoy. Wengine washaanza na striker wao. Anaitwa nani striker mwenyewe jina lake nani?
Guede, Joseph Guede.
Joseph Guede. Mimi yule namuita mfanyakazi hewa. Kwangu mimi binafsi yule ni mfanyakazi hewa. Kama viongozi wa Yanga tajielewa na kocha wa Yanga tajielewa, inatakiwa yule asicheze mpira, akae kwao. Wamtumaini Mzize atawasaidia.
Ndio.
Yaani wakimwamini Mzize kwamba ana nafasi tu kutufungia atawasaidia, lakini yule striker wao waliomchukua yule ni mfanyakazi hewa.
Ndio, wewe umekiona nini kupitia yeye?
Nimekuona nini? Nimeona anarukaruka tu kule mbele. Aoneshe kwamba ni striker kiungo au nani? Yaani yupo yupo tu.
Ndio.
Anakamisha ratiba tu kama dakika 90 ziishe tuondoke nyumbani. Yule ni mfanyakazi hewa.
Ndio.
Si mbona mchezaji ameingia Musonda ambaye ana akili ya mpira kafanya vile vile hivi na vile yeye muda yeye. Tuikomboe nchi. Wameikomboa nchi. Mashabiki huko kidogo, umeona kidogo unapoa. Lakini mwenye kazi yake anakwenda huko anakwenda kule. Baba vipi uko hapa, mimi naenda huko naenda kule. Tulia hapa fanya kazi. Hamna kazi. Kwa lile engineer nilikuwa nampongeza sana kwenye masuala ya usajili, lakini pale amekwama. Na kama aliwapa machawa akamtafuta yule mtu, manake siamini kama kweli engineer alipanda ndege kwenda kumtafuta mchezaji kama yule.
Ndio.
Yule atakuwa aliwatuma machawa, alichoka kupanda ndege. Akaambia nendeni mkamsajili striker. Ndio akamletea tu. Alitoa milioni 10, wakamchukua milioni 2, ile nane kati ya huko. Ndio kilichofanyika ile striker. Kama striker hamna.
Mechi mbili tayari ushaanza kumjaji.
Mechi mbili sio mbili, hii leo ya 4. Waangalie kina Pa Omar Jobe. Mechi moja assist, mechi moja mtu anafunga, mechi ya pili anafunga, mechi ya pili. Yaani striker ndio yuko mimi ni striker. Lakini striker mpira kichwa, goli lipo huko, mpira piga hapo nenda huko. Haya wewe striker matatizo. Haya majanga striker. Amekwama. Yaani anakaa mpaka sasa hivi wastuke, wamnoe Mzize. Wamwambie Mzize, wewe ndio striker Yanga sasa hivi. Fanya maajabu. Lakini sio yule ifanya kazi hewa. Wasipostuka hivyo mimi nasaidia. Lakini si binadamu. Hata kama mpinzani, huu ni mpira tu.
Ndio.
Mdongeo unasaidia wenzio. Jamani, mmekwama hapo, twendeni. Mimi na kweli nimekwama, twendeni kibinadamu na.
Ndio.
Lakini sio kibinadamu nikikaa tu kimya nikawa nacheka tu. Unaona? Nikawa natia ujinga, ba huyo striker huyo mzuri.
Ndio.
Huyo striker mtoto atasaidia, mumwamini tunaweka tutamalize. Mwisho wa siku nimeshachukua cha kwangu. Kaka yake sema ni mashindano kama haya. Kombe yenu kama hili sio klabu bingwa. Unawapa ushauri jamani, huyo mtu sio mzuri.
Ndio.
Lakini ingekuwa klabu bingwa, unakaa kimya. Ile hela. Ile hela. Lakini ligi kuu hii tumechukua manne mfululizo. Unawapa ushauri jamani, huyo sio mchezaji.
Ndio.
Badilisheni. Mwekeni huyo asaidie.
Ndio.
Twendeni. Namna hiyo.
Umekiona nini siku hii ya leo kwa Mashujaa ndani ya dakika 90?
Mashujaa wamecheza kwa utoto tu, lakini walikuwa vizuri. Wangeamua kucheza mpira kwa sababu sisi tunacheza mpira. Maana unajua sisi nchi yetu hii timu ndogo ndogo zina shida.
Ndio.
Anapopotea mkubwa, mkubwa akipotea, ukijua leo amepotea, mimi nipo kwenye fomu, mpige. Kwani wao ni Ulaya? Na sio Ulaya, siku hujaiona juzi hapo. Mtu mzima anapigwa, anapigwa kweli. Every coach anapigwa kwao. Akapigwa kweli kweli, mashabiki wamejaa jukwani, watu waogope napiga mpira. Au kwenye shida kucheza mpira. Simba na Yanga zikipotea au hata wakipotea. Hata kama kwao usiogope, ukijua mpotea mpige kanda. Ndio mpira unavyokuwa. Lakini sasa na huyu hii timu ya Yanga, Yanga majina tu mle.
Ndio.
Kama leo Yanga ilikuwa jina tu ya Yanga. Lakini jamaa kama sisi tumeamua kwamba jamaa leo washapotea. Wakiangalia Pacome yuko nje. Nani Gaucho Aucho yuko nje. Wameingia walevi. Oya. Fursa hii hapa hii. Tupige mpira. Kiupiga mpira lakini kaka hii Yanga bwana. Hii Yanga bwana. Muda unakwenda mwisho siku wakafunga goli la pili.
Hii ya leo Young Africans walikuwa wapi haswa licha ya kuondoka na alama tatu muhimu?
Yanga wanakwama. Yanga anakwama bila Pacome ndio anapokwama Yanga. Yaani Yanga anakwama akitoka Pacome tu pap. Yanga shakwama tayari. Kwa sababu Pacome ndio anatengeneza mipango yote. Kwa hiyo akitoka Pacome Yanga hamna kitu. Nani kubadilisha matokeo? Ndio kina Mzize ndio kama vile wachanga.
Mudathir kaingia leo kabadilisha matokeo.
Hata Mudathir matokeo yamesha mangapi? Wenye kazi yao wapo. Yule kiungo mchezeshaji. Wenye kazi yao wapo kufunga. Hawa kina nani mnaita nani wafanya kazi yao wao? Hao ndio kazi yao kufunga. Sio Mudathir. Mudathir sio kazi yake, ni ibada tu. Kuona matatizo shaka kwa hivyo tena nikasaidie. Lakini pia kuna kila kazi, kila mtu na kazi yake. Kuna beki, kuna kiungo mchezeshaji, mkabaji, kuna striker mfungaji.
Ndio.
Hata striker mpaka sasa hivi mechi 4. Hata basi haya. Hata basi uchukue mpira, urushie tu golini kule, inaonekana umefunga goli. Hakuna mpaka sasa hivi. Haya huyo striker matatizo.
Majanga yale. Yule mhujumu uchumi.
Ndio.
Yeah.
Wanalalamika kwamba striker wao hawamuoni. Sasa wakati wamemtambulisha kwenye giza, nataka muone wapi?
Wamepigwa laana TANESCO.
Yaani
Hawa wamepigwa laana ya TANESCO kwa sababu gani? Haiwezekani sisi wana Dar es Salaam tuna shida ya umeme, wao umeme wanapewa hapa, wanauacha na zima, wanauacha na zima, wakapigwa laana Na TANESCO.
Na TANESCO.
Akamwambia sasa nyinyi huyo mnatambulisha hapo na giza huyo ataendelea kuagiza mpaka maisha yake yote, mpaka ame nchi, na yule ataendelea kuwa mweusi, ataonekana uwanjani na ataliona goli mpaka anaondoka. Ile laana TANESCO ile. Sisi tuna shida ya umeme. Wao wanapewa umeme wanaacha na zima.
Ndio.
Wanaacha na kuzima. Tatizo lile.
Wanamtambulisha mtu.
Kutambulisha mtu. Mchezaji anatambulisha mchana, jua linawaka, watu wanamuona jamani striker wa Simba ndo huyu, jua linawaka. Nuru zote zimefunguka. Tambulisha usiku. Na usiku nyote mataa. Mchezaji awe mzuri. Wamilani wenyewe. Washampiga laana wenyewe, mimloga wenyewe. Shida ile. Muulize ndugu yako.
Kesho Simba sasa na mchezo wenu dhidi ya Azam utakuwa ni mchezo wa aina gani? Mwenzenu leo limepita.
Simba sasa hivi sio Azam. Ikiwezekana dunia yote wachanganye. Hapa Messi, hapa Ronaldo, hapa sijui beki gani bora mweke pale, sijui nani. Wacheze na Simba watoke sasa Simba sasa hivi.
Ndio.
Simba hapa Omar Jobe. Hakuna timu yoyote kuondoka duniani pale. Iwe kwenye maji, iwe kwenye mchanga, iwe wapi. Hamna pa kutokea.
Sema watu wanalalamika.
Hiyo nimekupa fursa, chagua wachezaji unajua kwamba ni bora. Huyu De Bruyne kiungo mweke pale. Huyu nani sijui ana namba tatu mzuri mweke pale. Huyu mfungaji sijui nani Haaland mweke pale. Hawatoboi kaka.
Huyu Prince Dube.
Pesa Prince Dube, wale wale tu. Nimekwambia nenda duniani kachukua wachezaji. Wachanganye. Beki bora yuko wapi? Yuko Roma, kamchukue mweke pale. Huyu mwingine yuko wapi? Juve mweke pale.
Ndio.
Kiungo bora yuko wapi? Hapo nani Man City mweke pale. Mfungaji sio Haaland mweke pale. Hawatoboi kwa Simba ile. Ile ni Simba nyingine, Simba benchika.
Ndio.
Simba ambayo imeelimika. Ndio nakwambia hivyo, guna hivyo. Guna hivyo kama una kinyesi. Sema.
Hii ni rekodi imewekwa hii. Unaongea.
Nimekwambia sio timu yoyote duniani wachanganye, sio Yanga, sio nani, sio nani.
Hiyo ujue inaenda kukaa.
Ila na maji naye mpunguze kubeba.
Naomba nimjibu.
Unasemaje?
Naomba nimjibu huyu.
Kesho hiyo.
Kwanza waandishi wa habari poleni kwa kazi mnayoifanya. Kingine watu wa Simba kuongea kulapukao ni kama yani, kama yeye naona tu maneno yake anavyomtiririka. Hana tofauti, maneno yake hayana tofauti na bomba la Muhimbili.
Ndio.
Inatoa uchafu hospitalini inapeleka bichi wa kwanza huyu. Anachofananisha Yanga. Yaani bora huyu nimfananishe maswali kama haya anafaa ajibiwe na mtoto wangu yule mdogo. Sababu ni mtu, unaweza ukaona mtu ni mkubwa afu hamna lolote. Yaani bora ashawekwa kuonekana sura zao muda wote. Wanalapu. Yanga wasije akifananisha maisha yake mpaka atakapoingia kwenye kaburi.
Ndio.
Asifananishe Yanga na sisi. Hujui Yanga iungane na nani na nani. Huyu type yake ni KMC wa kina Coastal Union.
Mwana Simba.